Kuelekea siku ya wanawake duniani, tunaona wanawake wamekuwa katika makundi mbalimbali ambayo yanaleta matokeo chanya ya kiuchumi na kimaendeleo katika ngazi ya familia, lakini pia na hata kwa taifa kwa ujumla. Mwanamke ana mchango mkubwa na anaweza kuleta mabadiliko ndani ya familia na taifa bila kuwezeshwa pale tu anapopewa nafasi ya kufanya hayo mabadiliko na kuonyesha uwezo wake. Katika hili tunaona wanawake wengi waliopewa nafasi za uongozi na ambao wamekuwa wakitoa mchango mkubwa kwenye jamii kama wanaume au hata zaidi ya wanaume. Mfano mzuri tunamuona Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine serikalini. Na kwenye mchezo wa gofu tunamuona nahodha wa timu ya wanawake wa klabu ya gofu Lugalo, Hawa Wanyenche, pamoja na wachezaji wa mchezo wa gofu wanawake wanaoitangaza Tanzania kitaifa na kimataifa, akiwemo Madina Idi, Angel Eaton, Neema Ulomi na Vicky Elias ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika mchezo huo hasa kwa timu ya taifa ya wanawake. Katika kuadhimisha siku hiyo, timu ya wanawake wa klabu ya gofu Lugalo imeamua kufanya shindano maalum la mchezo wa gofu Machi 7 mwaka huu kwa lengo la kuonyesha uwezo wao kiuongozi, kimichezo na hata kifamilia, kama anavyoeleza nahodha wa timu hiyo Hawa Wanyenche.
Napenda kusema kuwa wiki hii ni wiki ya wanawake. Tunaenda kuhitimisha tarehe 8. Tuna mashindano ya wanawake tarehe 7 kwa klabu yetu ya Lugalo, na itakuwa ni mashindano yetu ya mwanzo kabisa ya mwaka. Kwa hiyo tukaamua tutumie hiyo fursa ya kutumia pia hiyo nafasi kukutana pamoja na kualika wanawake wote wa Tanzania, awe anajua kucheza gofu au hajui, kwa sababu wanawake ni nguvu kubwa ya taifa na wanawake tunaweza kwa kila jambo.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa Machi 8 kila mwaka, ikiwa na lengo la kumuinua mwanamke kutoka katika ukandamizaji, ukatili, unyanyasaji wa kijinsia, lakini kubwa zaidi ni kumfanya huyu mwanamke atambue thamani yake katika jamii inayomzunguka. Golf Tanzania.